Takriban mwezi mmoja baada ya naibu rais William Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya katika kaunti ya Murang'a ambako watu wawili walipoteza maisha baada ya kuzua rabsha, sasa anatarajiwa kuizuru kaunti hiyo tena siku ya kesho Ijumaa kwa shughuli za kuchangisha pesa kwa wanabodaboda. Naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe amemsuta naibu rais kwa kueneza siasa ambazo amedai kuwa zitahatarisha kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kifedha au kiuchumi.
Why is it that the only areas that the deputy president keeps on revisiting is Mount Kenya? Is he telling us that there is no youth to be empowered in his own backyard of the Rift Valley, in Eldoret, in Nandi, in Bomet?
Naibu mwenyekiti wa Jubilee ametilia shaka ziara za naibu rais katika eneo la Mlima Kenya, akisema kuwa zina nia ya kugawanya eneo hilo ili kujinufaisha kisiasa.
We are concerned about what has apparently become a crusade for the radicalization of the young people in Mount Kenya region.
Ziara ya naibu rais katika kaunti ya Murang'a tarehe 4 mwezi huu ilionekana kupandisha joto la kisiasa, huku viongozi wa eneo hilo wakigawanyika katika mirengo ya Kieleweke na Tangatanga, wanasiasa wakilaumiwa kwa vifo vya vijana wawili baada ya vikundi vya vijana kukabiliana kabla ya Ruto kuwasili eneo hilo kwa ziara.
The deputy president has visited Mount Kenya not once, not twice, 100 times. He is back in Murang'a, barely 2 or 3 weeks since young people from Murang'a died in the Kenol incident. We have not seen the deputy president even attempt to visit the families of those young people who died arising out of the fracas which was occasioned by his so-called Harambee to the AIPC church.
Safari ya Ijumaa ya naibu rais inasubiriwa huku siasa za Kieleweke na Tangatanga katika kaunti hiyo zikishika kasi. Giverson Maina, K24, Nairobi.